Kituo chetu cha pili kwa siku ya leo kitakuwa ni maeneo ya Philips pale kwenye mataa, na baada ya kutoka hapo basi tutakuwa tunaelekea upande wa pili wa roundabout nyingine ya Impala. Kwa hiyo kama uko Impala, kama uko Philips, basi jaribu kujiongea tu mitaa hiyo ya barabarani kwa ajili ya kusherehekea nasi mafanikio ambayo tunayazungumza kwa siku ya leo. Mara baada ya kutoka Impala roundabout, basi kituo kingine cha nne ambacho kitakuwa kinafuata ni eneo la Clock Tower pale roundabout. Hapo ndiko ambapo utakuwa kituo chetu cha nne, tutakatiza mitaa hiyo pia kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ambayo tunakwenda kuiandikisha kwa siku ya leo. Na baada ya kutoka hapo basi utaelekea upande wa kulia ambapo itakuwa ni barabara ya Sokoine, maarufu zaidi tunaita Sokoine Road, ndiko ambapo kitakuwa kituo chetu cha nne. Na tukitoka hapo basi kwenye kituo chetu cha tano, kituo chetu cha sita kitakuwa ni mtaa wa Swahili, kimombo wanaita Swahili Street, ndicho ambacho kitakuwa kituo chetu cha sita kwa siku hii hapa ya leo, mtazamaji. Kwa hiyo kama uko maeneo hayo basi ni kusii sana uweze kujitokeza pembezoni mwa barabara, tusherehekee mafanikio haya pamoja, tufurahie Utanzania wetu, tufurahie rekodi ambayo tunakwenda kuiweka pamoja, lakini kadhalika pia tuweze kushuhudia ile ndoto ambayo ilikuwa ni ndoto ambayo inawezekana wengi walikuwa wafikiri kama ingeweza kutimia, basi ikiwa inatimia kwa siku ya leo. Sasa kituo chetu cha sita, mtazamaji, nimekujuza kwamba ni Swahili Street, na baada ya kutoka hapo basi tutarejea upande wa kushoto pale kwenye mnara wa Mwenge. Hichi ni kituo chetu cha saba, na hapa ndiko ambapo tutakuwa tunapita pia kuelekea mtaa wa Makongoro. Na nakutajia vituo hivi mtazamaji, ili kama uko maeneo hayo ya karibu basi uweze kujitokeza karibu kabisa na barabara, uweze kushuhudia mpangilio mzuri kabisa wa Land Rover hizi ambazo zinakatiza viunga mbalimbali vya jiji vya la Arusha, lakini kadhalika pia uweze kusherehekea nasi mafanikio haya ambayo tunakwenda kuiandikisha leo kwenye kitabu cha rekodi duniani, kitabu cha Guinness cha kuwa na magari mengi zaidi kwa wakati mmoja katika eneo hili la jiji la Arusha. Mara baada ya kutoka kwenye kituo cha ama mtaa wa Makongoro, mtazamaji, tutakuwa tunaelekea roundabout ya Florida.